Ushaona msaa amefika mwisho, kumbe mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa God. Yaani imefika mwisho pale hivyo. Sasa hakuna otherwise, na kabagi kangu hapa, niko tu na kabagi, sina kitu hata do sina, si ati niko na pesa.
Umeacha job, umeenda tu Mombasa na hakuna mse unajua ama nini?
Nimeenda tu Mombasa, hakuna mse najua, hakuna mtu anajua hata home ati nimetoka. Mi nilipita tu, hata mabrother zangu wenye wako Nairobi hawajui. Nimeenda Mombasa. Nilifika Mombasa hiyo time ikafika saa 8, mi nimelala tu. Alafu nilikuwa na kasimu kadogo, nikasikia ngiri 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 ngiri. We ndio Joshua? We uko wapi? Tunakutaka kwa ofisi saa hizi ukuje.
Sasa hiyo uko Mombasa.
Niko Mombasa.
Umeenda kufanya nini Mombasa?
Hakuna. Kuna mrasha fulani alikuwa amelea paka. Paka ikilala chini inafika hivi.
Kubwa.
Na pale inafaa kukue clean, uoshe ile place, uzioshe. Hizo ni vitu nilisha experience mimi mwenyewe na mrasha. Na watu wanapenda kuvuka, kuweka hizo vitu. Yaani unakuta hata nyumba zako kuna vitu zinatisha tisha tu yani. Paka inabidi tu sasa huyu afanye, unaona? Itabidi afanye hata kama ni nyoka ataosha because ule ni songo yake. Hata akienda complain kwa ofisi, watamwambia tu wewe jikaze, kama ni kumaliza contract umalize.
Juu sasa kama umesign contract lazima umalize.
Usha sign contract, si ndio? Na sisi haya hatuwezi kurudisha Kenya, unaona? Sasa wanamwambia tu yes, give up. So long as hawajamuua, yeye ajikaze amalize contract ya.
Uliwahi jipata kwa situation kama hiyo ya kuosha vitu fani? Welcome to the Overcomer Vibe, a safe haven where real life meets real hope. I'm your host, Overcomer James, and I created this space for us to share the testimonies that changed us and the challenges that grew us, all without a hint of judgment. Whether you are looking for a bit of comfort or a push to keep going, you're exactly where you need to be. Let's dive into today's story. Hello guys, welcome to the Overcomer Vibe. Ile place yetu tu ya kawaida, si upiga story. Tuna discuss mambo ya kawaida, nini na nini, tunakuwa sad, tunacheka, tunajibamba and all that. So leo nataka tubonge nao wase wenye wako Gulf, wase wenda Saudia. Na niko na guest mwenye amekuwa kwa hiyo journey. At least mmeona what is happening sahii. Kuna hizo mambo za vita ya Iran na Israel, watu wanateseka huko mbaya sana. Wacha tuelewe leo huko kuna kuagaje. Na niko na beshi yangu hapa guest anaitwa Joshua Juma aka
Jeshi yangu.
Jeshi Yangu. Kwa nini unajiita Jeshi Yangu?
Jeshi yangu ilikuja juu mimi venye nilitoka hii mtaa nika travel Qatar mazee, nikapiga job ya security mazee, ikakuja ikanibamba tu nikuje, yani nisimame na jeshi, unaona. Na sasa ile venye ilikuja kwa kichwa yangu nikasema, si nijitenge tu jeshi yangu juu niliteseka, nikapinda masaa 12, nikapitia life ngumu, unaona. Sasa ni ile nababikanga tu kujiita jeshi yangu, na hivyo tu ndio nimejulikana hivyo.
So kabla uende Qatar, tuanzie hapo. Before kuwe Jeshi Yangu, Joshua ni nani? As in Joshua kwenyu ni wapi na ulikuwa unafanya nini before?
Mi Joshua mwenyewe natoka Busia County, nimezaliwa na Mbale hapo Hayo, hapo ndio home. Babangu mzazi Isaac, mamangu Angela na mandugu zangu 9 wote wako. Yeah.
We ni namba ngapi kwa mandugu 9?
Mi namba 7. Yeah. Mi mwenyewe namba 7.
Okay.
Ande sasa ukifika home unakuta kwamba pia mimi sijapitia life rahisi. Kutoka utoto nimekuanga tu mse msumbufu yani.
We ndio umekuwa ukisumbua, si ati ni maisha imekuwa ngumu.
Kichwa mbaya. Si maisha ilikuwa ngumu. Mi wazazi wangu walikuwa wanajiweza kidogo yani, ka level fulani. Lakini sasa mi nilikuanga tu kichwa ngumu. Hata wakiniambia niende shule, nakaa tu mse mwenye ni kama sitaki kusoma.
So ulisoma hadi
Nilisoma hadi form 4.
ya kulazimishwa?
Ya kulazimishwa hadi hata mdogo wangu Eli alinipita. Yeye akaendelea, mimi kaa bado niko nyuma. Na cheki. Lakini bado nikajipea morali. Yeye alikuwa ashafika form 3, mimi ndio na join form 1.
Bro, last born ako form 3, wewe ndo una join form 1.
Form 1, yeah. Same school. Day scholar.
Wase walikuwa wanafikiria, lakini nilishukuru sagodi because nilikuwa na kamwili fulani kadogo kadogo hivi.
Ah. Kadogo kalikuokolea.
Sasa kalikuwa kananiokolea, kanabamba tu, wase wanaona huyu huyu msee juu Eli ni mtoli na mimi nilikuwa bado sijajenga mwili sana venye niko leo.
Eh. Huyu ni mdogo. Mm. Eh. Eh.
Unaona?
Ah.
Sasa wase walifikirianga tu maybe huyu jamaa ndio mdogo wa Eli.
Eh.
Mimi kaendelea na shule.
Eh.
Hata hivyo form 1 na 2 nikasomea day scholar, nikapelekwa boarding, kusumbua sasa ndio ikakuwa zaidi boarding.
Mm. Mhm. Aha.
Venye nilifika boarding mazee, nikapata ile rende mbaya.
Eh. Eh. Aha.
Unaona, nikajiingiza kwa rende mbaya, sisomi, sifanyi anything, kama kwenda morning prep siendi, unaona?
Eh. Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ikakuwa tu life hivyo, life hivyo na hepa shule.
Mhm.
Mzaa yake nipea pesa ya boarding, nalipa day scholar, unaona?
Mhm. Aha.
Nanunua kama kifoni natembea nayo.
Eh. Eh. Aha.
Sasa kuanga tu msee wa kusumbua mademu hivyo.
Mm.
Sikupita vizuri by the way.
Aha.
Kafika mwisho kupita, najikuta niko na D mazee.
Eh.
But siku give up, unaona?
Eh. Eh.
Ni msee nilikuwa najiaminia kutoka utoto.
Mhm. Mhm.
Siku give up, wase wakasema we Joshua nikaa yako imefika mwisho. Wakanicheka, wakanicheka.
Mhm.
Lakini mimi sikuona ati ni anything.
Mhm.
Hata kama nimefika hapa, maybe kuna mbele yake itakuwa tu sawa.
Mm. Aha.
Sasa ni venye niliendelea hivyo, nikakuja tu wazae pia wakanikalisha, wakanipea morali.
Mm. Mhm.
Nikatoka hapo nikaenda LD.
Mhm.
Tena nakaa kwa mdogo wangu Eli.
Aha.
Eli ndiye ananilisha, ananiachia kiso, aende job.
Aha. Aha.
Hapo ndio mimi napata kakitu ka kukula.
Aha.
Nikaanza kuweka weka uto tu pesa, nakuta niko na tao mbili tatu.
Mhm. Mhm.
Nanunuako tukiladi, maviatu nini, unaona.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa kalife kakaendelea hivyo, nikamsaidia huko kwa video editing.
Mhm.
Ni venye nilikuwa naingia huko tukifanya mambo ya video editing, pia ananituma hizi mapaparazi, najifunza jifunza kazi.
Mm. Mhm.
Lakini mimi haikuwa ndani yangu.
Mm.
Mimi kitu ilikuwa ndani yangu, yani nilikuwa najiona tu siku moja hata nionekane kwa TV nikaenge tu hivi na wasee.
Mm. Eh.
Yani nikiwachekesha tu yani hata mzae nilikuwa namwambia, mimi hata nataka tu kuwa DJ.
Eh. Eh.
Mzae sasa ajui DJ ni nini, ni nini, unaona.
Ni nini? Eh. Eh. Eh.
Lakini mimi najiaminia, yani naona tu ile kitu inanisukuma.
Eh. Eh.
Yani kuweko tu siku ile msee mwenye nakuwa famous Kenya, unaona.
Eh. Eh. Eh.
Hii kitu ilikuwa inanibamba tu ndani yangu.
Eh.
Naambia mzae, mimi anatamani tu mzae ananichukua hata nipeleke mechanic. Mimi naona mechanic, si kitu yako yangu.
Eh. Tena si kitu yako. Eh. Eh.
Mimi nasema sasa mzae ni kama unaniforce hapa.
Aha.
Mimi naambia mzae hapana.
Ah.
Hapa hapana.
Ah.
Mimi natoka.
Aha.
Yaani nikakaa tu hivyo, nikaambia mzae wacha mimi niende Nairobi.
Aha.
Nikaenda Nairobi mwaka moja.
Mhm.
Venye nilifika Nairobi, hapo nikaanza tu na job za cleaner hizi mazee.
Mm. Mm.
Si mimi mwenyewe sijaichagua kazi.
Mhm.
Mambo hata life yangu kuchagua kazi.
Mm.
Juu najua sina education, unaona.
Mm. Mm.
Si kwaenda kule.
Eh. Hauna course.
Sasa sina course.
Ah.
Course nilikuja nikafanya kwa 12 nika computer tu.
Mhm.
Sasa hiyo itakufanyia nini?
Mm.
Hakuna mzee. Sasa nikaenda Nairobi nikaanza tu kuwa cleaner pale Dambusters.
Mhm.
Iko hapo opposite State House, ilikuwa hapo hivyo.
Mm.
Nikapiga piga cleaner hivyo.
Mhm.
Sasa kuna msee pia Mteso kutoka huko kwetu akanichukua hii rada security.
Mhm.
Mimi bado ni myanga lakini si kuangalia msee.
Ukaamua kuwa soja.
Nikakuwa soja, Sasa usoja ikaniingia kutokea hapo.
Mhm. Hapo. Aha.
Mimi nikaingia nikafanya hapa Yaya Center, nimezunguka hii Nairobi kufanya tu mazee.
Mm. Mm.
Sometimes usiku unanyeshewa, viatu linashika maji.
Mm. Mm.
Unafungulia watu gate hadi unafika mahali unajidharau. Lakini unaambia tu God, mbele yake maybe itakuwa sawa.
Mm.
Nilijiamini hivyo nikaendelea nikaendelea nikafanya usoja.
Mm.
Sasa ikafika time wakanibadilisha wakanipeleka kuwa soja pale church yenye iko karibu na State House pale.
Mhm. Mhm.
Venye nilifika pale, bidii msee, kujituma ni vizuri.
Eh.
Unaona in life kujituma na ujiamini.
Eh, eh, eh.
Usiajiangalia ati nini ujidharau msee.
Ujidharau. Mm.
Mimi nilijituma tu fiti nikasema wacha tu niendelee, maybe Mungu atatuma tu destiny helper, unaona.
Mhm. Mhm. Aha.
Pale ndio destiny helper wangu alionekana.
Mm. Ngoja. Umetumwa kuchunga church iko opposite State House.
Hapa tu SDA hapa hivi.
So wewe ni soja hiyo time.
Soja hiyo time.
Na bro yako mdogo anafanya nini?
Brother yangu mdogo mwenyewe ni video editor Eldoret.
Eh. Eh, oh, sasa hiyo bado ako county.
Ako county.
Okay.
Yes.
Eh, aha.
Sasa pale venye nilianza job pale.
Mm. Mm.
Maze ni kwa gate venye magari zinakuja, we na kio yako umetaki ini hadi sweta msee.
Eh. Eh, eh.
Wase wa home wakitokea hivi unapotezea ngepa unaivuta.
Eh, unaficha. Eh.
Niliendelea hivyo, niliendelea hivyo. Kuna madha tu fulani Mkikuyu namkumbuka vizuri. Alikuwa ananiangalia tu akasema, "Ah, Joshua, wewe unaweza kwenda Qatar ama Dubai." Unaona? Mi si hesitate juu nilikuwa nimesave save tu pesa. Nilikuwa nimesave save, nimeweka tu account ya Equity, salary ilikuwa inapitia huko na acha huko kitu. Nikamwambia, "Ah, mimi niko ready." Kasema, "Ah, huko kuna kuanga kusafi na kazi yenye naona unafanya hii, wewe bado ni mdogo." Akaanza kunipea tutabu tu encouragement hapo, tu vitabu tu vitabu. Nikaanza kusoma soma. Mada siku moja nikakuwa off weekend, akanichukua akanipeleka kwa agent. Nakumbuka huyo agent venye nilifika tu hivi, wakaniambia sasa kama unataka kwanza register na 3000. Na nilikuwa na do, nikawaambia nitakuja Monday. Nilienda Monday nikaregister na 3K. Wakaniambia ulete passport, passport ukipeleka inakaa huko.
Ulikuwa na passport by then?
Ye, nilikuwa nayo.
Ulikuwa umechukua passport.
Eh, mzee, Mapema, yeah, nilikuwa tuna mapema.
Wewe ni soja lakini passport uko nayo. Hesabu ya passport ilikuwa ya nini?
Ilikuwa juu wase walikuwa washanichanua, anasema kanga tuna passport, anything can happen anytime.
Ah, aha,
Na hiyo time ikapu pia alikuwa ako majuu.
Oh, by the way, hiyo time wewe ni soja, bro yako ako US.
Yeah, ako US.
Okay. Home wanasema aje? Ujue hiyo job yako saa hiyo. Wako tu comfortable wewe ni soja Nairobi?
Walikuwa tu very comfortable because hata kuna there's a time za alikuja nikamwaccommodate kwa hao yangu tu ya mbao mbao hapa hapa tu Ongwaro tu hapa hivi.
Nairobi.
Nika accommodate mzae. Akakuja, mimi nimetoa ngiri zangu so 100K. Nimemtolea, nikaambia mzae, "Shika hizi do uende uchukue motorbike uishuke nayo mta home."
Hizi sasa ni zile savings umepata kwa hizo job.
Savings ni kwa hiyo tu Job. Yeah. Niko na ngiriso. Nikapea tu mzae cash. Mzae anatetemeka tu hivi akihesabu Rabai. Hajaishika pesa. Unaona? Nikampea 100K cash. Mzae akashuka nazo. Akachukua motorbike na brother yangu Rafu. Rafu mwenye ako Nairobi, I think na huyo. Wakachukua akashuka nayo. Mimi nikaendelea na kazi. Walikuwa tu very comfortable. Juu sasa wanajua msee anajituma, ana course, unaona?
Anajituma,
Wakakuwa tu comfortable.
Na wewe usumbui ndugu yako, mimi napiga kazi ya soja na huko US.
Mimi siangaliangi maisha ya ndugu yangu. Mi huangalianga life yangu. Unaona, kama ndugu yangu anaweza niokolea, niokolee. Kama anaweza Najisukuma.
Asipokuokolea, wewe unajisukuma.
Mi hata saa hizi siwezi angalia ati Eli ako sijui mari wapi wapi, ama Edmond wetu ako wapi wapi, ama Kapo ako US, hapana. Akikuja home aone kweli huyu msee kuna job imetokea.
Anakushikanisha.
Eh, anishikanishe sawa. Asipokuwa hivyo, mimi mwenyewe nijitume.
So umelipa registration ya kwenda Qatar.
Yes. After kulipa 3K, nikaacha passport yangu na details zangu na kila kitu. Wakasema tuta process visa. Ilikaa the first month, nikangoja. That is it was that 2013. 2013 kama mwezi wa ilikuwa kama mwezi wa sita hivi. Ah, ndio imeenda wa saba. Ndio imeenda miezi 6 wasee, sasa hata pia mimi nime give up.
Wana communicate ama wamenyamaza tu?
Hata oh, nilikuwa Nairobi, kila time naenda kwa ofisi. Mimi nawasumbua.
Unauliza rada,
Eh, mazee, unajua mimi kama nimefanya kitu na kwa ni kama ile na moto fulani yani. Mimi naenda nawaambia, kwani mnataka pesa yangu ipotee? Mimi na hustle mbaya, mimi napitia shida. Juu mimi nalala nje. Nairobi unaelewa tu siku za mvua. Songo anakuja hata kale kakeja tu kama soja. Umetulia hapo, mvua tu baridi hivi hadi asubuhi. Night shift. Eh? Mimi nawaambia mimi ni soja tu. Tafadhali pesa yangu isipotelee, unaona? Mm. Haya, nilienda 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 6 good months, wasata wamesema, "Ah, wewe Joshua, wewe usapoteza hiyo pesa yako."
Wasi wana kudiscourage.
Walini discourage sana, but mimi sasa nikakuja nika give up, nikatoka sasa Nairobi, nikaachana hata job, nika resign. Nikaenda Mombasa.
Kufanya nini Mombasa?
Mombasa sijui mtu yoyote ujue. Na sijui nini imenipeleka. Mimi nilisema acha nienda hata Mombasa, hata nijuewo tu Mombasa. SGR. Po, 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 po. Naenda Mombasa. Mombasa usiku, mi nafika usiku. Sasa nitaenda kwa nani? Hakuna. Nilienda nikapata tu keja yenye haina msee. Nililala huko na ni chafu. Juu sina mahali pa kulala. Nililala tu hapo ndani. Asubuhi ikafika.
Nikaamuka, nikaanza tu kutembea. Nikaenda, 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 nikafika Likoni kwa feri.
Aha. Eh.
Nilifika Likoni kwa feri nikalala hapo.
Aha.
Nilala hadi saa 8.
Aha.
Ushaona msaa amefika mwisho.
Eh.
Kumbe mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa God.
Eh. Eh.
Yaani imefika mwisho pale hivyo. Sasa hakuna otherwise na kabagi kangu hapa. Niko tu na kabagi, sina kitu hata do sina, si ati niko na pesa.
Mm. Umeacha job, umeenda tu Mombasa na hakuna mse unajua ama nini?
Eh, nimeenda tu Mombasa. Hakuna msee najua, hakuna mtu anajua hata home ati nimetoka.
Mhm. Mhm.
Mi nilipita tu hata mabrother zangu wenye wako Nairobi hawajui.
Mhm. Mhm.
Nimeenda Mombasa. Nilifika Mombasa. Hiyo time ikafika saa 8 mimi nimelala tu. Alafu nilikuwa na kasimu kadogo nikasikia ngiri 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 ngiri.
Mm.
We ndio Joshua.
Mm.
We uko wapi?
Mm.
Tunakutaka kwa ofisi saa hizi ukuje.
Sasa hiyo uko Mombasa.
Niko Mombasa.
Umeenda kufanya nini Mombasa?
Hakuna. Ni ile tu nimeboeka.
Umeamua wacha nikajaribu.
Dunia imenifikisha mwisho.
Mm.
Sasa kama nikufia Mombasa, wacha nikufie huko anibe.
At least ukufe kama umewahi fika Mombasa.
Yes, hivyo.
All the way from Busia County uko Mombasa.
Eh, Mombasa mwisho.
Mwisho na mwisho. Okay.
Na hakuna mtu anajua.
Mhm.
Ni simu niko nayo.
Aha.
Eh,
So ofisi imekupigia.
ofisi imenipigia.
Mm.
Mbio ndani ya SGR, kupu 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 kupu. So U-turn.
You turn. So hata kuna kitu umefanya Mombasa ya maana.
Hakuna kitu nimefanya, hakuna mzee nimejuana naye, hivyo tu.
Eh. Aha.
Nikarudi. The following day by saa 8 niko tena kwa ofisi.
Mm.
Kaniambia we, visa yako imetoka.
Mm.
Malizia pesa yako.
Mhm.
Leta cash ya 60K.
Mhm.
Pesa niko nayo kwa account.
Mm. Mhm.
Nikawapea cash 60K.
Mm. Mm.
2014 January.
Mm.
Etihad Airways iko ready.
Mhm.
Mimi nakaa starehe naenda Qatar. Ndege yenye iko na chakula, ndege yenye unakaa yani umerelax.
Mm. Ni mara yako ya kwanza kupanda ndege of course.
Kupanda ndege eh.
Eh. Eh. Home anasema aje sasa?
Home sasa hata sasa imeiva, wazazi wamefurahi.
Mambo ya Qatar imeiva. Mhm.
Mimi wazazi wangu hajai nikata kitu yoyote. Ni maombi wanakuombeanga, unaona.
Mhm. Mm. Mm.
Wazazi wangu walikuwa tu washaniombea.
Mm.
Hakuna ati nini ati wanakataa ati we maybe huko utateseka.
Mm.
Ndio kusikia kuteseka iko, lakini hawa hawakuwa na hiyo.
Mm. So ukitoka hapo unajua unaenda kufanya nini Qatar?
Hapo already nilikuwa nisha apply job ya cleaner.
Aha.
Eh. Hii ilikuwa job ya cleaner already nishajua naenda ku cleaning.
Aha. Mhm.
Company ni United Company, iko under Al Jazeera.
Mhm. Mhm.
Eh. Hiyo nilikuwa nishajua.
Mhm.
Wanakuambia hadi mshahara, salary ushajua juu ushafanya interview.
Eh, eh.
Salary ilikuwa 900.
Mhm.
By that time unakuta iko almost 30K ya Kenya.
Ah.
Yeah.
Aya.
Eh, ilikuwa tu pesa kidogo hivi.
Aha.
Juu ilikuwa kitambo 2014.
So hawa sio kwa Qatar si eti wanakuwa na pesa mingi.
Si ati wako na pesa mingi, ina depend na company.
Eh.
Eh,
So ukaenda ukaanza job ya 30K.
ndio hiyo.
Haya, umefika Qatar sasa.
Sasa nimefika Qatar.
Mm.
Mimi nilifikiria Qatar ndio naangushwa heaven.
Aha.
Na kumbe nilikuwa naangushwa Industrial Area Street 47.
Aha.
Hiyo ndio heaven yenye nilianzia.
Aha.
Najikuta kwa accommodation ni kama nimerudishwa high school.
Aha.
Jeshi ya mtu sita, juu chini, juu chini kwa room.
Wow, mnaishi kwa two cube.
Cube kaa hii.
Eh.
Hapa juu chini, hapo juu chini, hapa juu chini.
Mm. To double decker.
Ndio hivyo.
Aha.
Jeshi ya mtu ngapi? Sita.
Mumetoka place moja ama mmekutania huko?
Ah, huko tumekutania tu huko. Hakuna mse unajua inji tofauti tofauti.
Wase wa nchi tofauti tofauti.
Wase wenye nilitoka tu nao huku walikuwa ni Wanubi.
Eh.
Wenye hata nimekutana nao kwa ndege.
Aha.
Wanubi hapa wenye wanatoka Nairobi hapa.
Eh, eh.
Tumekutana tu, tumeenda, tumeangushwa kwa accommodation. Tumefika hapo gari imetuchukua, tumeangushwa kwa accommodation.
Mm.
Hiyo time hauna any.
Mhm.
Kwanza hauna pesa huko.
Mhm.
Hujui utaanzia wapi, hauna sufuria, hauna kitu yoyote, na si ati company ina provide.
Aha. Aha.
Ni uanze maisha sasa.
So mtu anafaa kuwa amebeba pesa bado akienda.
Yeah. Na lakini sasa hiyo time sisi hatujachanuliwa ati unaweza beba hata kadola.
Eh.
Juu kama ingekuwa tumechanuliwa unaweza badilisha tu dola utembee nato, unaona?
Ungebeba. Mm. Mhm.
Kuna wasee walikuwa wamechanuliwa though, lakini sisi hatukuwa tumeambiwa na ni first time yetu.
Ah. Mm. So umebeba kitu yoyote?
Hiyo time umebeba tu manguo zako.
Utakula nini sasa?
Sasa hujui kitu utakula. Ni ungoje kampuni ikuje kupea the starting amount ni 300 ya huko.
Eh.
Wakikupea hiyo 300 unuemo tu sufuria, gasi watawapea mtungi lakini mrefill.
Sasa 300 ni kama how much?
300 ni kama almost 15,000 ya Kenya. Yeah, uanze na
Oh, uanze nayo. Na vitu ni expensive hizo vitu za kupika.
si expensive, sufuria 5 real, 10 real, unaona? Ununue hizo vitu, uanze kujipanga nayo, kama ni kakuku unakuta ka 2 real. Yaani maisha iko chini.
2 real ni how much?
2 real hiyo ni kama 15 ama 10 bob ya Kenya.
Kuku ni 10 bob ya Kenya.
Eh.
Oh, so food ni cheap.
Food iko huko nayo ilikuwa cheap.
So place mnalala mnalipa ama mumepewa free?
Place tunalala ni company inalipa because ni accommodation tu ya wasee peke yake.
Oh. Ni kama hostel.
Ni hostel ya imejengwa tu flat kama hii, nyinyi tu wasee kutoka chini hadi juu ni wanaume tu peke yenu.
Ah. So umefika kesho mnapelekwa site.
Tukifika kesho hatuendi kwanza site. Tunaenda kwa ofisi, kuna zile fomu utajaza pia wa kuuliza maswali maswali tu interview, wa kuintroduce kazi utaenda venye utabehave, wakwambie hizo stuffs kama hizo, wakwambie location yenye utaenda, kitu utakuwa unafanya, unaona? Hivyo ndio tulianza hivyo kwanza the first day. Sasa ndio siku ya pili tukarusha, tukapewa ma uniform that very day. Siku ya pili ndio sasa tupelekwe Job.
Job. Kufika sasa job ukapata ni ya kuclean.
Nilipofika job nikajikuta ni ya kuclean. Na sasa already usha apply cleaner, we ni kuingia tu pale waanze kukufunza detergents nini nini, kuosha kama ni floor, kama ni choo ni nini utatumia hivyo hivyo. Tukaonyeshwa ile orientation, si ndio? Tukaonyeshwa kama ni detergent za toilet ni hizi utatumia, kama ni kwa ofisi ni hivi utapanguza, hadi hizi ma garbage hizi kubadilisha, hizo unaonyeshwa kila kitu. Juu mimi mostly nilikuwa specified kwa ofisi tu. Kwa ofisi mostly nilikuwa nafanya hivyo, utajikuta mostly naosha choo kwa ofisi, kupanguza, kufanya vitu kama hizo, unaona?
Mna work how many hours?
Ilikuwa 8 hours.
Ah.
Cleaner nayo ilikuwa 8 hours, nayo ilikuwa mzuri. Unaweza maliza mapema urudi home. Ukirudi home ufanye shughuli zako kama
Kuna means za kurudi home kama ama lazima mungoje specific?
Unapewa gari na kampuni.
So wewe umemaliza itabidi ungoje hao wengine ndio mtoke once.
Ungoja hao wengine ndio mtoke tu once, mnarudishwa home.
Ah, okay.
Yeah. Jula kampuni huwa ina provide means of transport.
Transport.
Yeah.
Ah, na language sasa huko mtaongea language gani na wase?
Huko sasa ilikuwa tu ni ufambo na English. Kama ni Muhindi Msawaesha, kama ni Mnepali, kama ni Msri Lanka, unajua tu hata Waarabu Kiingereza si sana. Lakini sisi wa Kenya tulikuwa tunapiga tu Kiswahili. Tunaongea tu lugha yetu. Kama wale Waesha wanaongea tu Kihindi.
Oh.
Yeah, wale wanajiongelesha Kihindi yao huko. Mwarabu akikuja hiyo time, we jaribu English ikikataa.
Eh.
Yeah.
So life ya cleaning kakuaje?
Life lakini haikuwa ngumu. Because nikiingia pale nilikuwa naingia 5. Napiga shughuli kama ni matoilet faster faster. Napiga kama kwa ofisi. Juu wale mamudhiri waitwa kwa Kiarabu mamudhiri, yani wale wakubwa huko wakiingia hawataki wapatane na maji.
Na uchafu ama maji. Eh.
Mwarabu hataki hata upanguze maji ya kwanza apatane na uchafu, hawataki. Ile inji ni safi sana. Sasa unapiga kwa ofisi faster, uhakikishe by 8 ushamaliza.
Ushamaliza.
Na utarelax tu hiyo time. Utarelax tu sasa, wewe itakuanga ni kubadilisha tu hizi magarbage ama wakikuita tu ka emergency tu una deal nako. Unaweza relax from 8 hata ujikute mpaka saa 5 umerelax.
Na hujaitwa.
Hauna tu hata hauna job.
Eh.
Hujaitwa, unaona? Cleaning ilikuwa tu enjoyable yani.
Na wako friendly.
Wako friendly ya. Ani Sam. So unajua tu watu hawafanani.
Eh, watu wafanani.
Kuna tu wale wasee msana anaweza kuona tu anababika na wewe hata unasikia ashakurushia kitipu. Anakupea kitu.
Oh. Sasa umepiga cleaning, ulipiga cleaning for how long?
Yeah. 2.5 years. Kwa hiyo 2.5 years kwa hiyo company, company ilikuja ikaanza kuwa na shida. Because walianza kuchelewesha sana kulipa. Alafu tena ikaanza kukuwa na wase wakaanza kustrike sana. Mpaka ikafika mahali polisi wakaingilia sasa kutupea ile food, unaona?
Eh.
Polisi wanakuja wanatupea food nini?
Nikawa wamewaachanisha.
Ni kama wametuachanisha.
Hizi makampuni zinapelekanga watu, huwa zinafuatilia kujua mnaendelea aje, msee akigonjeka, kukiwa na challenge, wanafuatiliaga ama ukifika huko ujipange?
Yeah. Kama ni maagency wako wanakuanga wamekurusha wamekusahau hivyo. Lakini sasa huko unapewanga health card. Ukiwa na hiyo health card, ukiwa mgonjwa, ni kampuni itakushughulikia. Sasa juu uko kwa mikono ya kampuni ya huko. Unaona? Hiyo health card wewe unaenda tu kama ni Hamad Hospital, Unaenda unapeana, wanakutibu.
So oh, ukifika unapewa kadi ya hospitali.
Yeah, kadi ya hospitali.
So wewe ukigonjeka unaenda tu hosi.
Unaenda tu OC.
Ah, okay.
Eh. Sasa inakuanga ni kama ameachana na huku sasa sponsor wako ni hiyo nchi.
Ni hiyo nchi.
Naona.
Kuishi huko ikoje? Life huko ikoje?
Huko life mazee, life huko iko 50-50 yani unaona. Ndio maisha iko cheap. Maisha iko chini kama kununua vitu tu yani mostly kwa pesa huko maisha iko chini. Lakini sasa life unajikuta mazee, huku tumezoea freedom yani unaona ile freedom. Lakini sasa huku unaenda unatupa kwa accommodation. Tu, yani most of the time ukitoka job ni kulala na simu. Tena ungoje kesho uende job. End month ndio utaenda tu utembee kidogo kwa moli, ukutane na watu. Eh? Sasa unaona tu yani akili yako inakuwa ni kama mtu yani haufikirii sana.
Eh, uko kwa prison fulani.
Ya kwa prison fulani.
Ndio maana watu wenye wako Gulf wanashindanga TikTok, WhatsApp nini?
Sana. Because most of the time hao watu wanajikuta tu ni simu inawasaidia unaona. Juu mtu ana time ya kwenda kutembea, ukikuta kama time kama hii saa hii unakuta kama jua imeanza kuwa kali.
Eh, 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 eh.
Jua ni kali sana, huwezi tembea nje. Unakuta kama kufikia hapo kuanzia after Ramadhani huko mwezi wa saba wa nane hadi Disemba, unakuta kwamba baridi nayo inakuwa sana.
Eh.
Sasa hizo ni venye zina change, zinafanya msee hata hauna ile psyche ya kutembea. Unaona?
Na depression haiwapigi?
Most of them inawapiga. Kuna wasa wajiongei. Kuna wasa wajiongei kwa maisha yao. Unakuta msee akiingia kwa bedi anatulia, kumbe kuna mambo inamfinya. Wasa wanakufa.
Eh.
Wasa wanakufa. Unakuta tu msata imemfikisha mahali ana dedi tu kwa bedi tu.
Na msee akikufa kaa huko kunaendaga aje?
Eh.
Juu huko hakuna mochari.
Wase wakikufa huko ni ile kampuni inashughulikanga haraka, yeye atole abebwe kama mzigo arudishwe. Eh.
Na siku na wase mi wananga kwa news watu wanasema mtoto wao alienda huko akakufia huko. Wanaomba serikali atafutwe arudishwe, kunaendaga aje?
Kama hao sasa unacheki, maybe mtu alikufa na huko hawakupiga simu mapema. Wengine wanazikwa huko.
Eh.
Eh.
Juu labda huko wase wajui.
Eh. Eh, wasaa wajui.
Eh.
Wengine wanazikwa huko juu sasa wale watu hawawezi kalisha mtu, watamkalisha wapi?
Na embassy.
Embassy Embassy ndio inasaidia.
Embassy na
Lakini kuna cases mingi unakuta kwamba kitambo ifike kwa embassy iende hivi hivi. Yaani ime take long na wale watu wanataka wa take action faster, haraka haraka.
Haraka haraka. Na si usemaga wanateswa na mabosi. Mi huona hizo story ati ukienda huko unateswa, unapewa kazi mbaya, sijui kuosha nyoka, sijui kuosha umbwa, sijui mara umeuawa, mara umekuwa mishandled.
Yes.
Hizo vitu za kwa kweli?
Hizo ziko. Lakini mostly ukikuta kama UAE, United Arab Emirates, Dubai huku na Qatar, hizo vitu sijasikia sana.
Yeah. Aha.
Lakini mostly Saudi hizo vitu zina exist.
Oh. Aha.
Because huko mostly madem. Unakuta madem sponsor wake tu akitoka hapa Kenya anaangushwa kwa nyumba ya songo fulani.
Aha.
Unaona? Amepata msongo maybe amelea hizi mapaka, amelea madogi.
Eh. Eh.
Hata Qatar nishaona kuna mrasha fulani alikuwa amelea paka.
Eh.
Paka ikilala chini inafika hivi.
Kubwa. Mhm.
Eh, na pale inafaa kukuwe clean, uoshe ile place uzioshe.
Mhm.
Hizo ni vitu nilisha experience mimi mwenyewe na mrasha.
Mm.
Na watu wanapenda kuvuka kuweka hizo vitu.
Mm.
Yaani unakuta hata nyumba zao kuna vitu zinatisha tisha tu yani.
Eh, eh.
Eh, mpaka inabidi tu sasa huyu afanye, unaona?
Eh.
Itabidi afanye hata kama ni nyoka ataosha because ule ni songo yake.
Eh. Eh.
Eh, hata akienda complain kwa ofisi, watamwambia tu wewe jikaze, kama ni kumaliza contract umalize.
Eh. Juu sasa kama umesign contract lazima umalize.
Eh, usha sign contract, si ndio? Na sisi haya hatuwezi kurudisha Kenya, unaona?
Eh, eh, eh.
Sasa wanamwambia tu yes, give up. So long as hawajamuua, yeye ajikaze amalize contract yake.
Uliwahi jipata kwa situation kama hiyo ya kuosha vitu fani?
Ah, mimi hapana.
Hukuwahi jipata na Oh,
Juu mimi ni kwa company, si kwa jipata, lakini sasa ukiingia kwa ofisi unakuta ai vitu zenye kuna vitu fani fani mazize zenye
kuna vitu fani fani. Na ni za nini, za ushirikina ama?
ndo hizo eh?
Eh.
Unakutana nazo mpaka unasikia damu yako inaachana msee.
Kama nini sasa?
Utakuta kama hizi masword unakuta kama zile vitu zinakuanga kwa lake lake hizi unazielewa, yaani vitu za kitambo kitambo hizi natisha yani
Eh. Eh. Eh, eh. Eh, eh. Eh. Na uambiwi usiguze pande hii.
hata uguzi, hata we mwenyewe utaguza kweli?
Ah, uweze.
Uwezi, juu ile kitu hujui ni nini.
Aha. Eh.
Na wale wasee yani unakuta Masaa yenye nyinyi mna dozi, wale wasee ndio wanakimbia huko kwa maji huko.
Oh.
Sijui wanatafuta nini.
Eh.
Hizo vitu ndio unazikuta kwa ofisi.
Ah, oh, wanaenda kufanya mambo ya usiku.
Usiku. Wale watu hulala mchana, unaona?
Oh.
Sasa hiyo vitu wanakimbizana nazo usiku.
Na si mimi husikia hizo nchi wasee ni matajiri sana.
Wale wasee ni matajiri. Of course yes, pesa wako nayo juu ya mafuta, mzee.
Eh. Ah, oh.
Na tena ule mtoi akizaliwa, anazaliwa tu hivi, mtoi akaunti yake inafunguliwa, anaanza kuwekewa do.
Ah. Anaekewa
Unaona?
Ah.
Mtoi akianza kuwekewa do, sasa akifika tu hata 10 years ako na ATM. Mtoi anaanza kukubebea kiburi.
Eh.
Hata akikuona wewe hakutambui.
Na wana handling aje watu wana handling aje? Kuna kuwa na hizo story ya racism, like we ni mtu mweusi ama we ni mtu ni slave ama nini, wanawatreating aje?
Sasa hawa watu huyu unaona, hawa watu yenyewe uracism iko. Kwanza mostly sisi watu weusi. Yaani wanatuitanga sisi kachara. Kachara inamaanisha sisi ni uchafu.
Aha.
Yaani wanaona mtu mweusi ni kama uogangi. Unaona? Hata paka muhindi atakuita kachara.
Eh.
Hata Mnepali atakuita Mwafrika we kachara. Unaona? Lakini sisi hatukuanga na shughuli. Juu sisi tunajua kitu imetutuma, unaona? Hata kama wewe unakuja unitusi, uniongeleshe, unitusi na Kiarabu, unitusi na Kihindi, unitusi na nini. Mimi sina shughuli na wewe. Juu hata nikipigana na wewe mimi niko kwa nchi ya wenyewe.
Of course.
Hey, sasa
Mtoi hujai pata mtoi labda na kutusi unasikia kama utamwekelea kofi?
Ana hata unaweza mtaka kumwekelea hata teke, lakini sasa hakuna kitu utafanya, msee.
Eh, eh.
Yule mtu anatetewa zaidi kuliko wewe. Sasa nini utafanya? Si wewe achane na yeye tu. Yeye akutusi.
For your own peace.
Kama sisi unakuta maybe there's a time nilienda kuclean kwa nini? Kwa hii supermarket Alumira. Ilikuwa inaitwa Alumira. Sasa kufika supermarket, umeclean hapa hivi, watu wao wanakuja wanamwaga vitu. Wana splash tu hapo mauchafu, tena urudie. Anabeba hii kitu anapeleka huku, anabeba hii anapeleka huku.
Na huwezi mkataza.
Utamfanya nini? Mpaka mamake ama babake mwenyewe amwachishe.
Eh.
Hata maneja wa hiyo supermarket hawezi mwambia kitu.
Hawezi mwambia kitu. Eh.
Manager hawezi mwambia kitu.
Eh.
Atakwambia tu hawa hapana.
Eh.
Ah, hawa hapana. Hakuna kitu atamwambia.
So Qatar ulifanya tu kazi ya cleaning peke yake?
Qatar si kufanya cleaning peke yake. Nilikuja nikashuka kutoka Qatar 2016 May. Nikarudi mtaa. Nimerudi mtaa nikakaa mwaka moja. Nikahangaika hangaika juu hiyo time si kusave vizuri. Sikuwa na savings mzuri zenye nasema ati zinaweza nikalisha Kenya. Na tena unajua challenge yenye iko, mtu ukipanda ndege na urudi, wasee wanajuanga uko na do.
Expectations kwa juu.
Ziko juu, wanajua msee, ah, huyo ni kaa jamaa wako fiti.
Eh, kwa sawa. Ah.
Ah, mwaka 2.
Ah.
Ah, huyu jamaa ako fiti.
Ah.
Sasa wanafikiriaga sisi huko tunalipwa per hour, but huko tunalipa per month kama hapa Kenya. Unajua watu wenye wako European countries wale wanalipa per hour.
Eh.
Ndio unaona huyu msee akienda huko tu even Ako na pesa because per hour wewe uko na do.
Akikuja ako na pesa.
Wewe ngoje mwezi ndio ulipwe. Unaona? Unarudi hapa after 2 years maybe, msee unajikuta uko na kama half a million. Hata milioni yenyewe hujafikisha, unaona?
Expectations ziko juu.
Ziko juu. Eh? Unakuta hapa pia watu wamekumulika hivi.
Home kila mtu amekungoja.
Ndio hivyo.
Eh,
Tupesa muda mwezi 2 3 Kameisha.
kameisha.
Mimi kaliniishia, sikatai.
Karudi.
Sikatai, 2016 May kaliniishia. 2017 May. Ah, nikaamua bwana. Tena liwalo na liwe.
Eh.
Kama hata nikukuliwa acha nikuliwe, kuriski nimezoea.
Eh.
Maisha yangu mimi ni kuriski. Eh?
Ukarudi tena Qatar.
Nikarudi Qatar. Nilirudi ka security.
Aha.
When nilirudi ka security, company inaitwa United QTRS. QTRS, Qatar Security Company. Hiyo ndio nilirudi nayo after kufanya hapa interview. Hii haikukaa sana. Hii ilikaa 2 months nimeenda. Nilifika airport mazee. Nikasikia tu ni kama kuna kitu Sagoda amefanya huko mbele itakuwa sawa. Na nikajiamini tu, nikajua hata kama nitaenda security this time round, lazima nirudiko tu kama niko mtu. Nisirudi kama ile first time, unaona.
Umelearn, eh.
Nimelearn kitu, unaona. Nikanunua line yangu ya M-Pesa, nikakuwa na account yangu. Nikasema Ile first time nilienda nilikuwanga natumia brother yangu dondi aniekee, this time round ni mimi najiekea pesa yangu.
Okay. Vile ulikuwa unatumia bro yako do akuwekea, alikuwa anakuwekea?
Brother yangu aliniekea pesa.
Juu mi usikiaga kuna watu hutumaga do msee ajengewe nyumba ama afanyiwe kitu ama maybe umeacha mtoi.
Eh. Eh.
Cause mi unaona mademu wengi wameenda, wengi ni wenye wameacha watoi huko.
Yeah. Yeah. Yes.
So labda unatuma do mtoto afanyiwe kitu asome ama nini, unapata watu wenye wameacha huku wame mishandle hizo pesa. Wewe uliwahi experience kitu kaa hiyo?
Kitu kaa hiyo kwanza mara ya kwanza si ku experience because brother yangu pesa yangu aliniekea.
Aha.
Ndio alikuwa na struggle sana, alikuwa undercount.
Eh, juu pia anahitaji hiyo do.
Alikuwa anahitaji because hiyo time alipwi fiti.
Eh,
Alikuwa anabaki tu anakatwa kila kitu, anabaki tu na rent, unaona.
eh, eh.
Alikuwa anazitumia tumia.
But anarudisha.
Lakini alirudisha, unaona.
Okay, eh.
Alikuja akateseka hivyo. Mimi doni zenye nilipata ndio nilitumia.
Mhm.
Na nikaweka do nikasema wacha nirudi sasa nilipange hizi zenye zimebaki kaa niko huko.
Uko huko. Eh.
2017 May ndio nikaamua sasa nikarudi kaa security.
Aha.
Hiyo nilienda tu kama already nishajua Katari. Sasa sina wasiwasi.
Mm. Mm.
Unaona?
So we kidogo tu nikurudishe nyuma, we uko experience hiyo story ya kuibiwa do?
Mm. First time siku experience.
Kuna watu najua wame experience hiyo kitu.
Kuna demu hata mwenye nilikuwa na yeye huko.
Aha.
Madha yake mwenyewe alikuda do zake. In the name of ako anamwekea na watoto venye unasema.
Aha.
Alikuwa anatuma do isaidie watoi wasome, wafanye shughuli.
Anatumanga tu do. Aha. Mhm. Mhm. Mm.
Anasema ako anamwekea pesa, kumbe anazikula tu, anazikula tu, anazikula. Huyo demu alikuja hapa akakuwa na depression karibu akufe.
Ah. Ah.
Eh, best yangu sana namjua.
Juu ah, ah.
Aligongwa hiyo pesa yake na mama yake mwenyewe.
Akirudi hakuna anything.
Hakuna anything.
Na umewaste hiyo miaka yote.
Eh, wanamuonyesha pesa iko tu ni 5K.
Ai, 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 ai.
5K umegonga kama mwaka tatu. Sasa hiyo ni pesa gani? Kuna wasee wenye niliona msaa anatumiwa pesa demu yake.
Mm.
Demu anaweka tu pesa mfuko, kukula, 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 kukula.
Mhm. Mhm. Mhm.
Msee siku alishuka, hakuna kitu.
Mm.
Zero. Ah, kila mahali blacklisted. Ni vitu zina happen.
Mm.
Sasa wasee wakifika huko, ndo unaweza acha girlfriend ama unaweza acha wife.
Mm.
Lakini kuna kitu inafaa ujiekee.
Mm.
Usiwatrust sana. Hawa savings zako ukuwe tu na kale ka secret account.
Kuwa na savings plan yako. Mm.
Hata kama ni kwa local account ya M-Pesa, weka pesa yako, unaona.
Mm. Mm.
Juu ukirusha hii do yote huku mtaa, unaona.
Mm. Mm.
Kuna watu yana hata hawajali na wewe. Wanajua wewe pale una flow kwa pesa, unaona.
Kwa pesa.
Lakini pale wewe unajua shida unapitia. Ah, pesa ni kidogo.
But mi huona watu wengi huenda hizi nchi za Waarabu wanaendanga juu ya mashida.
Mm. Mm.
'Cause so, kama mshahara unapata huko ndio unapata huku.
Yes. Yeah.
So huu mtu ameona maisha imefika mwisho, maybe ako na watoi, maybe ako na mgonjwa yaani ako tu na shida. So anaendanga huko juu ya hizo mashida zimempeleka.
Mhm. Yeah.
So ukienda huko na unapata hiyo dono na watumwa huko, na expect wakuwekee kitu kweli? Si utapata una
Hakuna. Ndio nakwambia ukienda Gulf kuna watu mara tatu.
mm, mm,
Kuna wase wenye kwao wanajiweza.
mm.
Ule juu amesumbua tu hii mtaa na akarusha Gulf, yani agongweko tu kichwa irudi chini.
Ambwa. Aha, aha.
Mimi nimeona hawa wasee. Wase wamesumbua hii mtaa sana.
Mhm.
Msee amekuwa yani mbaya.
So ameenda huko kama exile.
Eh, ameenda exile huko sasa.
Mhm. Mhm.
Huko pesa yake ni yake.
Mm.
Unaona yake tu ni yake.
Aha.
Na kuna kale ka middle class, unaona?
Eh, eh.
Ah, kama ukitaka utumie mzae, unaweza mtumia.
Unaweza mtumia.
Kama ukitaka usimtumie, usimtumie.
Mhm.
Na kuna wale wase wametoka na mashida, sasa shida, unaona?
Mm. Eh, eh.
Ni lazima kila end month, kila shughuli ishughulikiwe.
Yeye ndiye anatuma kila kitu.
Kila kitu imekuangalia hivi.
Mm.
Eh, wale wasee sasa yaani wako, unaona?
Mm.
Hakuna siku msaa ataikaa na doo yake, unaona?
Mm. Mm.
Hao wasee wako. Sasa unakuta wasee kama hao ndio pesa yao zinapotea.
Mhm.
Hmm? Ametoka kwa shida aenda ajibadilishe, lakini bado wale wanamrudisha kwa zile shida, unaona?
Mm. Mm.
Hmm? Ametuma pesa mtaa, ameambiwa, wengine wanapigiwa nyumba zenye hazijajengwa.
Eh.
Anapigwa jirani, una mapicha zinakujanga tu WhatsApp.
Unaambiwa tumefika roofing.
Eh, ndio roofing, ndio hiyo kila kitu.
Tuma pesa.
Tuma pesa. Unarudi. Eh, unakutana na kitu zero.
Ah, yeah.
Nishaona hata hii story, hata tu jamaa kwa US.
Mm.
Anaachilia kama aliachilia over 2 million kwa madha yake tu.
Mm. Mm.
Kamwambia we nijengee keja.
Mm.
Madha yake akafanya hivi, akafanya hivi, akafanya hivi. Hakumjengea jamaa venye alikuja Kenya. Akaangalia hakuna nyumba hadi wale hajaikanyaga kwao. Sasa kitu yenye naweza ambia tu kama uko hii mtaa, kama mzazi, kama tu We ni brother ama sister mwenzako akiwa huko, tuseme hata Gulf, tuseme huko majuu, masaa akikutumia pesa yake ivalue sana.
Mm. Mm.
Ule mtu anapitia shida. Hakuna mtu ajitumi dunia mzima, lazima ujitume. Hakuna mahali maisha rahisi. Hakuna mahali maisha rahisi. Mtu akuwe California, mtu akuwe Canada, mtu akuwe Qatar, mtu akuwe Dubai, ni kujituma msee. Eh? Ndio upate tu hiyo pesa uiweke kwa mfuko. Kuna struggles umepitia, challenges.
Juu jamaa labda huko anapiga makleni zake ama security zake, wewe unatumwa pesa, una enjoy maisha.
Yeah. Wewe una enjoy na maisha ya msee, una security unapinda kwa shopping mall 12 hours.
Mm.
12 hours wewe umesimama.
Mm.
Eh? Umesimama msee.
Mm.
Wewe ni salamu alaikum.
Mm.
Salamu alaikum.
Mm.
Salamu alaikum.
Mm.
Sasa salamu alaikum 12 hours msee. Ni lunch imekutoa pale 1 hour peke yake.
Mm. Mm.
Amu uende ukae kwa choo kidogo.
Mm. Mm.
Eh? Msee ako kwa jua, jua yenye inaitwa jua, anafungua gate.
Mm.
Anakurushia pesa huko, wewe unaikula. Eh, wewe unafikiria huyu msee akishuka hapa hata anaweza atasikia aje?
Anasikia aje?
Eh?
Umeosha nyoka, umeosha nyoka, umetuma pesa nyumbani, wanatesa tu.
Eh. Eh. Wanatesa. We mwenyewe umesema hata hii pesa sitaitesa nayo.
Mm.
Unajua target yako, unaona kitu utafanya, unaona.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa unakuta mtu yeye ajui hiyo, anajua tu venye ulipanda ndege, we maisha yako ulifika.
Mm. Mm.
Kupanda ndege si kufika msee.
Mm.
Sometimes mashida za hapa zinatuforce sisi mayouth tutoke, unaona.
Mm. Mm.
Juu hapa tunakuta wengi wetu hatuna course na hatuwezi lipwa hiyo 50K hapa Kenya, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Inabidi tutoke.
Mm.
Eh? Tukitoka twende huko tupate hako ka 50K at least huko home ufanye kitu.
Mm.
Mm? Lakini mtu akikuhangaisha kwako ka 50K kako, by the way hata wengi wamekufa, so wanajiua.
Mm. Mm. Mm.
Mademu wanajiua, wase wanakufa, depression, mtu anakunywa hata dawa.
Mm. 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 Mm.
Eh.
Alafu kuna wasi kuaga kwa mtandao wanakatia mademu wako huko, wanaonyesha mapenzi. Unajua sasa uko desperate, unashindaga kwa mtandao, si ndio?
Yeah. Mm. Mm.
So jamaa huku mtaani ni kukuchocha, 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 mnaanza relationship, una confuse, unaanza kumtumia do.
Sasa wase kama hao kwanza watoke kwa groups za Gulf.
Mm.
Hizi za Facebook hizi watoke sana.
Eh, eh.
Juu kuna mademu wengi wamekuliwa do hivyo.
Mm.
Yaani jamaa anatengeneza hadi WhatsApp group ya nini ya wedding.
Mm. Eh.
Anachanga do na demu ndiye atasimamia, unajua big amount, unaona?
Eh. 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 Oh, so amepanga na demu mwenye ako huko.
Demu ndiye huko.
So anaambiwa wewe utakaa mtufanya harusi.
Nilisikia hata demu mwingine hata pia akaniambia tu mwenyewe.
Eh.
Msa alimpanga hadi na harusi.
Eh.
Akampanga hadi akamfikisha siku atafanya hiyo wedding.
Eh.
Lakini demu venye alimtumia tu do, jamaa akajijenga, akajenga tu akakuwa sawa.
Eh. Mm.
Hizo siku zenye anajua demu ako karibu kushuka,
Mm.
jamaa alianza tu ujanja fulani, unaona?
Mm. Mm.
Sasa anajua kama demu atakushuka kesho, hiyo usiku ndio mambo ilipotea tu, ma blacklist kila mahali, hivyo ndio ilipotezea tu hadi wa leo.
Mm. Eh. Ay, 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 ay. Na sasa juu wewe uko na hizo experience na watu wako na hizo experience, I'm having hizi conversation na watu wenye wanakam mnawachanua.
Unaona kama wase wenye hushuka most of the time ndio unaona content zangu nikipika za TikTok, mi huwaingilia, mi huwaambia what to do, mchanuke bwana, hii ni mtaa.
Mm. Mm. What to do. Mm. Mm.
Eh? Before trust au mtu na pesa yako, mchanuke.
Mm.
Juu mademu wengi pia wamekuja wakalaani hiyo kitu.
Mm.
Mpaka wengine wanani inbox wanasema yenyewe hapo unatuchanua na wasee.
So wewe vile umekaa huko hiyo miaka yote, in total ulikaa miaka ngapi nje?
Sasa security na cleaner, sasa hiyo ni 7 years.
7 years.
Yeah.
So unatumianga hii 7 years yenye umekaa nje experience kwa advice wenye wako huko.
Yes.
Wanakusikiaga?
Wananisikiaga.
Inasaidia?
Sam wananisikia sana, lakini kuna tu wale vichwa ngumu.
Mm. Yeah. Yeah.
Waacha wasome tu the hard way, unaona?
Eh, eh, eh.
Eh, juu kuna wenye tu hataki kusikia, lakini kuna wasa kunisikiza.
Mm.
Wanasema hapo hapo umeongea, hiyo kitu imenisaidia.
Mm.
Na unaona hata mwingine anakuambia, hata pia mimi kuna jamaa alikuja inbox yangu, alikuwa ananiomba do nikamtoka, unaona?
Mm. Na hakunanga venye gava wasaidia na, ama embassy ya huko ama whatever, ama hizi hata hizi kampuni zinawapelekaga ziwaambie, waziwa train mambo ya finance, ziwaambie save hivi, deal na watu hivi, hizi ndio challenges.
Eh.
Hakunaga hizo.
Most of the things zenye wanakuambianga tu ukifika huko, fuata sherehe za huko juu wale ni Waislamu, hawataki mambo mingi sana.
Mm. Mm.
Kama mambo na tei, kama ni wizi, Kama ni mambo ya kutesa na mademu, hizo kwanza wanakuambiaga mapema achana nazo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Lakini upande wa savings si rahisi wakwambie.
Hawakuambii. Mm.
Watakwambia tu ukifika huko wewe jiwekee pesa yako.
Mm.
Unatoka unakutanga wase wanatoka huko wengine first timers wako green tu.
Mm.
Hata ajua ataanzia wapi.
Mm.
Ana mwingine ana account hii mtaa.
Mm.
Mwingine hajaenda hata na simu ya M-Pesa, unaona.
Mm. Mm.
Lakini unakuta kama amekuta wase before aende wenye washaenda huko wanamchanua, wanamwambia ukifika airport kama uko na ngiri 10 badilisha ikuwe dollars ushuke nayo huko utaanza nayo, unaona?
Wanamchanua. Mhm. Mm. Mm.
Au ndio wanakuchanua.
Mm.
Lakini agents wanakuambia tu wewe ukifika huko maisha ni mazuri. Lakini sasa wewe juu wewe ni first timer, unaona nitapanda ndege kweli huko mbele itakuwa sawa.
Mm. Mm. Huko ni kwa wazungu.
Lakini huko ni kwa wazungu.
Unajua kuna watu wana tu kila mtu ni mzungu.
Ni mzungu unaona. Ukiona hao watu wametoka Asia ni weupe, wa Filipino ni wazungu unaona.
Mm. Eh,
Unaenda unafurahia. Lakini ukikuta huko mambo inakuwa different unaona.
na juu hiyo ni Islam nation.
Mm.
Na naonanga ni kama mademu wengi pia huenda huko alafu all of a sudden wamekuwa Waislamu. Ni nini hufanya nini huwa influence sana mtu anakaa huko kidogo ana slim?
Unajua huko wase wakifika kusilimu kuna kuanga na katokeni fulani unapewa.
Mm.
Unajua Muislamu kitambo akuconvert ni pesa atakupea.
Eh. Ah.
Si kama sisi Wakristo tukiwa Mkristo ni free venye si huwa tunaamini.
Eh. Eh, eh.
Na sasa sisi tunaitwa makafiri, unaona?
Eh, eh, eh.
Wale makafiri hata wanasema ni free.
Eh.
Lakini hao msa akisilimu, hata nimeona wase wengi walisilimu.
Mm. Mm.
Wengine wanatoka tu huku ndani ndani Thika wapi huku ndani.
Eh, eh, eh.
Wase walisilimu tu wakapewa pesa, unakuta anapewa 5K ya huko ni over 100K, mwingine anapewa 3K.
Hiyo ni kama aha. Aha.
Kila time akikuja hivyo anamletea tu manguo ni maviatu, yaani kuna tu vitu anabembelezwa nazo, anabeba anapelekwa Mecca, Saudi Arabia, huko anaenda anaombewa huko, anaamini huko ndio alishika Muhammad.
Eh, eh. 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 Eh, eh.
Sasa huko huko akipelekwa Mecca, akirudi baada yani ile treatment ile
Eh, eh. So ukiwa umeslim maisha inakuwa softer.
inakuwa softer.
Ah.
Hata ukiwa kwa kampani ile ile yenye iko chini, wanaweza hata kusimamia upate job ingine. Wakutoe kwa kale ka company wakuweka hata kwa company mzuri.
Oh, ah. Ah.
Na ukiwa mzuri zaidi hata watakupea gari.
Ah. So ni ngumu kusurvive ukiwa wewe si Muislamu.
Ni ngumu lakini sasa pale tu ni wewe mwenyewe uamue.
Uamue.
So
Na kuna church, kuna place like mnaenda kuomba or something.
church iko, kuna place ilijengwa mahali pamoja inaitwa religious complex. Kama sasa hii compound for example, pale tu imezingirwa tu ni religious complex.
Ah.
Ni churches ziko hapo ndani.
Mm. Aha.
All churches zenye sisi Africans na watu wa Asia wanaomba, hata za Wahindi nini tembo ziko hao wanaomba tu.
Ah. Eh. Temple ya Wahindi. Ah, aha. Mhm.
Hata kuna Wahindi wale ma Christians pia wanaomba.
Eh, ah, ah. Mhm.
Sasa hiyo churches zinaendanga na hours.
Mhm.
Mkianza 8
Mhm.
by 9:30 mumeenda, wengine wanaingia hivyo hivyo mpaka jioni, na ikuwe Friday hapo tu ndani.
Mm.
Mkimaliza hao wakitoka, hao wanaingia, hii church ingine inaingia hivyo hivyo.
Mhm.
Mkimaliza service yenu hapo nje hawataki kuona watu, ni kwa magari pupupupu kamu kama mmerudi accommodation, wenye wanaenda shughuli zao waende.
Mhm. Scatter.
Kama hiyo Friday mnaenda beach, mwende mjibambe beach.
Mm. Mm.
Beach by the way watu wanajibamba, hakuna kukwama kwama hapo.
Lakini hakuna kukwama kwama hapa.
Hawataki ile chroming juu polisi wako tu hapo within, wanawachunga.
Ah.
Hiyo place inachungwa tu na polisi Alfaza.
Eh. Oh, kwa sababu pia wale Waislamu wale wa sugu wanaweza amua kuattack.
Yeah. Yeah, Sugu. Yes, yeah. Pale Alfaza wako hapo, Lakuya wako hapo, wanawachunga, security iko tu sawa.
So kadho inaingia 1 hour inatoka, ACK inaingia 1 hour inatoka, wa Nigeria wanaingia.
Inatoka anaingia, sisi wa Kenya tunaingia, wa Zimbabwe wanaingia.
Ah. So nyinyi wenyewe ndio wa preachers wenyu wenyewe.
Sisi wenyewe. Sasa unajua huko huko wase wamefungua churches zao.
Ah. Ah.
Hata wewe unaweza enda huko ufungue church yako.
But kwa hiyo watu wakutanange hapo
Kwa hiyo tu ukisharejesta church yako hapo tu ndani.
na Ukristo yako isitoke hapo kwa compound.
Isitoka hapo kwa compound. Kama mtafanyia kwa accommodation, nyi mfanye tu shughuli yenu kwa accommodation, lakini msionyeshe, msionyeshe.
Mm. Eh. Eh.
Kama ni kuimba, muende huko hata kwa rooftop huko muimbe, mfanye service zenu.
Eh. Eh.
Sisi tulikuwa tunafanya, by the way, we used to pray, tunaenda tunafanya service.
Eh. Mm.
Tulikuwa na wasee hata most of them sasa wako Dubai, wase kadhaa najua kama Eriko, kama Abdul Majid, Hawa sisi tulikuwa tunaomba na yeye.
Mm. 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 Mm.
Majidi ni Muislamu lakini tulikuwa tunaomba na yeye.
Oh.
Na kuna jeshi bado ika hapa mtaa, kuna mmoja anaitwa Aweru ako bado Qatar. Hawa sisi tulikuwa tunaomba nao.
Bora msi hawezi sema ati wacha niende niongeleshe Muislamu nione kama ataokoka.
Bora Hiyo nayo. Hiyo nayo kwetu bwana, hiyo ni minus.
Ukipatwa
Ni minus bwana. Hata Waislamu tu kitambo mko ni busy kwa Ukristo inakuwa ngumu.
ni ngumu. Mm.
Juani wale watu wanaaminia tu ni yeye kuconvert wewe.
Uh-huh.
Lakini hizi vitu pia zinaendanga na spirit. Yaani inaenda na venye wewe mwenyewe uko connected na God.
Eh, eh, eh.
Ukiona tu Muislamu amekuapproach, akuja akuconvert, kweli ameona pia imani yako iko weak.
Mm. Mm. Iko chini, we ni weak.
Iko chini sana. Lakini kama tu wewe ni mse unaombanga, unaomba tu strong sana.
Uko strong
Ah, wewe mtu hakuna.
Na beach, hii beach watu wanaenda wanavaa vile wanavaa hizi beach zetu?
Mm. Hapana.
Ni kanzu.
Bichi
Una swim tu na kanzu yako.
lakini ukiingia huko kwa maji unaweza toa tu.
Eh,
Juu sasa unajua kama Sea Line Beach utakuta huko ni sasa sisi wenye nchi si sana wakuwe huko.
ni nyinyi foreigners.
Ni sisi kama foreigners.
Mm.
Unakuta tu hata wako tu free na mabikini.
Mm.
Wana swim tu haina shida.
Lakini huku nje kuvaa kama Muislamu, vaa decent.
Huku nje ukikuwa tu huku nje vaa tu decent. Hata mosi mosi kama hapa Qatar wasichana kuvaa tu kama venye wanavaa hapa Kenya. Ah, hiyo nchi ilinibamba tu juu. Yaani ilinibadilisha kwanza, kitu ya kwanza maisha yake yani.
Mm. Mm.
Maisha yake haina ile stress sana kama hii mtaa unakuta vitu mingi ni expensive.
Huko ni cheap.
Huko ni cheap, unaona? Na huko ukitulia tu tulie vizuri, pesa yako unapata. Do nilikuwa napinda 12 hours lakini nilikuwa tena najengwa, unaona?
Mm.
Wale watu wa yani kuna huko wamama na wazee wako na roho safi.
Wanakupiga matip.
Mtu anakuja anabambika tu na wewe, Amekuachilia tip.
Mm.
Tip kwa manju uko na more than yenye inashinda your salary.
Mhm.
Unaona? Hiyo kitu inakanibamba sana ikafanya unaweza fanya yako tu vitu dogo dogo mtaani, unaona?
Mm. Mhm. Mhm.
Yaani wale watu kuna watu yani wanakuangalia na ile roho, unaona?
Mm.
Juu anajua huyu mtu kwenye ametoka ni shida imemtoa.
Mhm. Oh, kuna watu tu wana understand, wako na huruma, wako na utu.
Wana understand, wako tu na huruma. Wako na utu. Kuna siku mama anajitokeza, anakuja anawatolea tu hizi ma shopping vouchers, anagawagawa tu wasema shopping vouchers.
Mm.
Wewe ndio ukitaka wakubadilishie do wakupee, ukitaka uchukue shopping uchukue.
Nunua chenye unataka. Mm.
Unaona? Yaani ikanibamba sana. Hata nikasahau mashida sasa za mtaa, unaona?
Mm.
Yale maisha at least wale watu venye wanakuvalue kidogo.
Kuna kuwaga na historia
Mm.
umeenda huko umeanza kuwa na mahusiano tuseme na watu wa huko. Like sasa wewe umepata dem. Ina happening unajipata uko na mume fall in love na mtu wa huko.
Yeah.
Vitu kama hizo happen.
Wase wana fall in love na watu wa huko.
Mm.
Lakini hiyo ni riski.
Ah.
Hiyo ni riski, yani hiyo wewe mwenyewe umeita kifo.
Mm.
Afadhali ufall hata in love na Mkenya na Muegypt na hao watu wengine, lakini mwenye nchi mwenyewe ni ngumu.
Kwa nini? Kwa nini? Why?
Because wale watu wanaamini kwao demo inafaa oleka akiwa virgin.
Mm. Mm.
Muislamu anaamini hivyo, aoleka akiwa virgin.
Mm. So huwezi oa mtu wa huko.
Uwezi hata akuwe tu mama amedivorce, huwezi muoa na huko
Eh, why?
because ya dini.
Ukipatikana juu of course polisi wanatumia sheria ya Kiislamu.
Ukipatikana ye, ukipatikana wewe sasa ni kukatwa tu.
Ukipatikana
Eh.
na kuna watu wengi wako prison huko wa Kenya.
Wakenya wako makosa tei, watu achana na ulevi kwanza.
Makosa gani? Ehe, ulevi. Aha.
Hii sherehe hizi sherehe na mademu hizi kila wakati hizi, waachana nazo.
Ukipatikana na madem kwa street,
Alafu hizi vurugu, kuiba na kupigana hizo
utafungwa.
hizo unafungwa. Unaona vitu kama hizo tu ndio zinafunga.
Wako strict sana.
Wako very strict sana.
Na hawa wasichana wetu wenyewe unapatanga mtu alienda unasikia alipewa ball na boss huko, what happens?
Mm. Unakuta kama huyo demu ako kwa nyumba, mostly wademu wanapatanga na maboli na mabosses ama na watoto wa huko, ni watu wako restricted kwa nyumba.
Mhm. Mhm.
Yaani huyo mtu atoki.
Mhm.
Sasa unakuta huyu mtu anamforce tu, anamforce juu huwezi kata.
Mm. Mm.
Uko kwa wenyewe, atakufanyia venye anataka.
Eh, na una freedom una aha.
Hauna freedom, hakuna mahali utakimbilia. Hata ukipiga ofisi utakwambia wewe tulia, tutakushughulikia.
Mm. Mhm. Mhm.
Unaona? Na pale maybe hata unakuta hiyo area huyu dem hata hawezi toka peke yake, hawezi enda embassy peke yake, anatokana na masongo wake.
Mm. So wakipatanga watu hiyo nini hufanyika?
Mm.
Wakipata watoi, most of the watoi wanabakingi tu huko.
Dem anaambiwa wewe ishia.
Eh, we ishia.
Mtoi abaki.
Eh, kama nimeona kuna story Saudi, mademu alikuwa hivi na watoi. Wamekawa hivi wa watoi. Sasa wengine ndio waliachiliwa wakakuja na watoto wao. Lakini wengine hawakurudi na watoi. Watoi wanabaki tu huko.
Si mimi usikia hata wanauawa.
Wanauawa. Sasa atikibaki huko si wa huko atafanya nini? Anauawa tu huko.
Pia madem nasikia unajipata umeuawa juu ya story ka hiyo.
Umeuawa. Eh, lakini sasa mademu kama ukigundua boli bado ni changa, wengine kuexit. Mosi nimeona hapa Katari wengi wali exit tu. Akishika tu hivi boli agundue tu na anataka na anataka kwa wetu.
Hawezi olewa, hawezi waoa. Eh.
Si mkitaka kuoana mnaoana.
Oh.
Mnaenda tu kwa polisi mnaandikisha kila kitu, barua nini kila kitu na mnaoana.
So kuna hawa wasee usikia wameuawa huko sijui nini, watu wanatangaza kwa news, wanatafuta vile mtu fulani aliuawa huko, vile atarudi nini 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 inakosingi wanauawa huko.
Mostly ni vurugu tu. Unakuta msee maybe kuna wasee unakuta maybe ako location fulani. Na hiyo location iko very strict. Hiyo ni kitu nilishaiona. Location iko very strict. Hawataki maybe mtu aingie masaa fulani ama mtu akuje na demu. Na unakuta msee ni mwenye inji na law inamtetea na wewe ni foreigner uko pale, hakuna venye unaweza mzuia, lakini nafuu mzuie. Unaona hiyo kitu ni ngumu sana. Inafuu mzuie na hakuna venye unaweza mzuia.
Eh, juu pia sheria inamfavor yeye.
Pia sheria inamfavor yeye. Sasa unakuta wase wanaweza futana vutana vutana, na huyu jamaa akirudi hivi kwa gari, akirudi na pistol yake tetetete,
Hiyo story imelala.
Imelala. Sasa huyu mtu already anakushinda na hakuna mahali atafungwa. Ni ile tu atapeleka hivi, akontrol hiyo story, kama ni kulipana iishe, Imeisha.
A control hiyo story ishe. Wewe mambo yako imeisha. So nyinyi mna feeling ni kama government ya Kenya washughulikia watu, like kushughulikia citizens wake wakiwa Qatar? Inakuwaga ama ni 50-50?
Qatar for the past years huko nyuma, by the way, kitu haikuwa mzuri sana. Haikuwa venye saa hii naweza sema iko. Huko nyuma wase walikuwa wanateseka, by the way, unaweza enda kwa embassy mara moja, mbili, tatu. Si tulienda after ma strike mazee, United ili strike. Strike hiyo 2017 walionyesha hadi kwa TV hapa Kenya NTV nakumbuka. Hiyo United Company. Wakenya walideportiwa kaa wote tukaenda embassy. Lakini hiyo time embassy haikutusaidia vizuri.
Inalenga tu.
Ilikuwa inalenga lenga. Lakini sasa saa hii venye hii mambo ikakuja ikabadilika, wakaweka huyu Alfred Mutua. Saa hiyo ndio unaona anafuatilia stories za Wakenya sana. At least saa hii Wakenya hata ukitravel nje ya nje, at least hao watu kitu ikitokea unaonanga tu Songa ametokeza ama nana ametokea, amekuja mbio mbio.
Ametetea.
Juu pia Wakenya tulilia, Wakenya wenye tumekuwa Gulf tulilia zile mashida, tukalilia juu hawa matimu strong wetu, hawa mademu wa nyumba, tukalia because hao pia walikuwa wanapitia shida. Demu anakufia kwa nyumba, ni mgonjwa, ni Panadol anapewa tu, lakini huku unakuta kwamba gava yetu haitutetei, haishughuliki na kitu yoyote, lakini wakakuja wakatusikiza.
Haishughuliki.
Sasa at least wamewekako zile sheria zenye zina govern na zinatufunika sisi tukiingia Gulf. Kuna venye wanafuatilia, yani wanafuatilia kwa agents, wanafuatilia kwa hiyo company all the time. Sasa hata sasa unakuta wase wengi at least wakikaa huko kuna kitu inawasave, unaona?
Kwa nini wadosi huchukua passport za wafanyikazi wanakaa nazo?
Sasa wadosi huchukua pasipoti zetu juu wanajua huyu mzee maybe ama huyu demu wa nyumba huyu akikaa hapa kuna wenye watamchanua na aruke na hii passport, maybe after 6 months abadilisha apate kazi ya pesa mingi kuliko hii yenye mimi nimemwandika nayo, ama aenda akuwe freelancer. Kama ni demu atakuwa freelancer huko nje. Akipata do anaweza fanya job mara tatu, afanya hapa kama kwa hii hawa, afanye kwa ingine, afanye unajikuta Kwa kutulimit tu, eh?
So wanachukuaga passport kwa limit. Usitoke.
Kulimit tu usiende mahali kwingine, paka tu umalize ile contract, kama ni 2 years umalize. Ndio sasa wewe kama ni kusonga usonge, kama ni kutafuta kampani nyingine uandikiwe NOC, uwalipe tena, uilipe, unalipa hiyo company ukipewe NOC kwenda kwa kampani nyingine. Kama ni 5000 ya huko ama 10,000 ya huko unawape.
Oh, ndo uterminate contract.
Ndio terminate contract ndio uende kwa kampani nyingine upate contract nyingine. Sasa ndio unaona anaweka hivyo passport wa kulimit.
Ah. Na challenges zenye unaonanga kubwa sana na hiyo nchi ni kama gani?
Challenge kubwa huko number one, racism iko. Wale kuna wasee huko tu wa racist, hata unakuta tu anatoka huko Afrika juu hao ni weupe. Hata hao wa Asia. Wenye nchi ukiona tu mwenye nchi mwenye anakataana na we damu, kweli ule mtu damu yake imekukataa tu. Lakini wale wasee nasema tu 50% yao ni wasee wenye wanakuanga sana wako, yani wanapenda sana mostly wa Kenya. Juu wanajuanga wa Kenya hawana vurugu. Unaona? Wanajua Wakenya ni wasee wamesoma.
Juu nchi nyingi ziko huko, kuna Philippines, Zimbabwe, Nigeria, Ghana.
Kuna Nigeria, Ghana, kuna hao wa Asia, hao Nepali, Philippines, nini, Wahindi. Lakini sasa wanakuta kama akisikia ni Mnigeria, wa Nigeria si unaelewanga tu ni wase wako aggressive. Eh? Mnigeria anaweza kuingia anytime, wale watu hawaogopi. Lakini akiona tu anakujanga anauliza, ukimsalimia salamu alaikum. Alaikum salam, anakuwa Kenya. Akisikia Kenya, Kenya good.
Oh, ana prefer Kenya.
Kenya number one. Eh, wanafurahia na Wakenya. Sasa wanajua Kenya, yani Wakenya tu ni wachache wanakuanga tu wanasumbua, lakini Wakenya wote ni watu tu wazuri. Wakikuta hata mademu, wanafurahianga na mademu wa Kenya. Ati Kenya ladies too much big, eh?
Oh.
Backside too much big.
Oh.
Sasa wanafurahia sana na mademu wetu pia unaona?
Eh. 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 Eh.
Yaani wale wasee wanakuanga hivyo, lakini uracist pia iko. Hiyo nayo haikosangi. Hata Afrika hapa si iko.
Oh, iko.
Iko eh.
Na kwa hawa watu hizo nchi zote zenye mumetoka wherever. Nchi gani unajuanga inashughulikia watu wake sana?
Mostly Philippines, hata wa Nigeria because wanakuja na mafree visa. Unakuta wale wasee job zao ni fiti, maisha yao iko sawa, hawafanyi hizi job zenye sisi mostly wa Kenya tunafanya, unaona? Yaani wasee ukiwaona yenyewe hata pia una admire bwana, government yetu ifikie hapo, wana enjoy msee, eh.
Wana enjoy, wana enjoy. Wako na backup ya gava.
Ah, sana eh? Unakuta ai hata pia una admire ukuwe kama hawa wasee. Ndio kuna Wakenya pia wako in good companies, unaona, mpaka pia wako na magari, wako kwa accommodation zao, lakini pia sisi wote tungekuwa hivyo ingekuwa vizuri.
Ingekuwa better.
Eh, sio
Msikae kaa watu watumwa sana.
tusikae kaa watumwa, security cleaner, si ndio tumejaza, tusikue tu hapo hivyo.
Ukamaliza safari yako ya miaka hiyo yote, ukarudi Kenya. Ukaanza shughuli gani?
Venye nilifika mtaa, mi nilifika nikakaa na wazae. Wazae wakanichanua, kasema hapa weka hapa kakisiagi uanzie nako. Nilianza na kisiagi by the way. Hiyo 2023 huko. Kaanza na kisiagi. Kakashikashika hata paka saa hii kananisaidia. Nimeweka duka ya viatu. Duka ya viatu hizi macrocs inakushona ndani. Hiyo pia iko. Alafu tena mimi ni mtu mwenye nalima. Unaona?
Oh, unafanya ukulima pia.
Ukulima, mahindi. Hapa katikati miwa. Miwa tumeshikana na bro yangu. Sasa tuko na eka 1 na 3 quarters na bado nataka niendelee, yani nifanye ukulima zaidi. Hiyo ndio inatulipa Western, unaona? Kama hiyo ni ukulima miwa iko juu sasa inatulipa per tani unakuta ni 57 50. Umekuta maybe uko na tani zako 20 ama 30 unajikuta uko na 100K, unaona? Sasa hiyo ndio imefanya mimi nakaa tu ushagwani inani sustain, unaona? Na kulenga kwenda town ni ile niliona wase wengi wakishuka wakienda town mazee pesa wana waste na pesa yao wanarudi zero.
Wana waste.
Hiyo ndio mimi niliavoid kwenda town. Wengi huniuliza mbona wewe ukaingi town? Si ati ni nini. Naelewa ushago kila kitu mimi nafanya ni easy ya kufanya, unaona?
Ni easy ya kufanya. Alafu tena hiyo ushago wenyewe huko ndo umeinvest.
Huko ndio nimeinvest. Na sasa hivi venye nimekaa na watu ushago hata wameanza kuwa motivated na mimi wanasema we kijana kama in the coming years we tutakupea MCA, unaona? Juu mimi nimekaa na watu fiti, unaona?
Umefanya fanya vitu poa, maendeleo home.
Hivi vitu poa. Ndio hapo sasa maendeleo imewafurahisha. Kama hizi ni machama wakiniita maharambee mimi sikosangi. Na wapiga boost.
Sawa, huko ni waheshimiwa.
Mimi na mheshimiwa. Ndio nikakama out na hiyo sasa slogan ya jeshi yangu. Sasa ukifika sasa area yetu hata ulizi Joshua nani. Wewe uliza tu naenda kwa jeshi yangu hadi nimeweka hadi kwa nyumba yangu. I think wewe unaiona kama nimepost. Jeshi yangu. Hapo tu sasa kila mtu anajua jeshi ya.
So umeitumia hiyo platform kama kuwa good example kwa wale watu wanajituma, wale watu wamewahi toka nje wakafanya job.
Yeah.
So
Kabisa, unaona? Mimi sasa hiyo ndio nimefanya iko yani kama kuonyesha wasee. Unaona, ukame out na kitu na ili ukuwe mtu uko determined, unaona? Mimi hivyo hata ndio wasee wakasema Na wewe unaendelea tu mtaa. Sasa nimekaa mtaa karibu miaka 4, lakini sijaenda chini ati nipotee kwa social media ama nini, because nilikuja nikaleka foundation, unaona, kenye kana sustain na mimi kuridhika na chenye napata. Siangalii maisha ya msee, siangalie ile amenipita, siangalii Edmond ni last born amenipita, hapana. Mimi naangalia life yangu, unaona, juu mimi tu nina life yangu mimi mwenyewe, unaona.
Bro yako mdogo anafanya kazi na president.
Yes.
Anatembea na president, mara wako New York, mara wako wapi, wanazunguka na president kila siku. Haufeelingi like huyu ni mdogo wangu na is doing well na mimi niko huku home nafanya fanya hizi mabiashara biashara? Hakunaga hiyo pressure like?
Mimi hiyo pressure haiko. Juu mimi mtu saa hii nasoma theology. Juzi niligraduate certificate. Saa hii niko na undertake diploma. Mimi hiyo kitu ilinitoka na ndio unaona in life Sagoda amesimama tu na mimi hivi. Unaona? Mi siangalii ati ile amenishinda, ati saa hii sijui yeye ako na gari makromu, sijui nini, hao sijui ku bigi, sijui hata brother yangu last born Edmond sana ako State House. Alianza na era ya Uhuru. Wako under PPMC. Siangalii hiyo. Mimi najiangalia mimi na mimi.
Kweli uko na ndugu wawili State House, uko na ndugu mwingine US.
Yeah. Mimi na mimi tu hivi. Kama utaniokoa mahali uniokoe, unaona? Lakini ukiekanga tu hiyo kitu kwa roho, hakuna siku utai succeed.
Ati utegemea watu nini nini.
Usiaiweka kitu kwa roho juu ya brother yako.
Ah.
Yeah.
Na social media mi uko na sana ukiongelea wase wa Gulf sana. As in, nini ufanya content yako ikuwe tu ni kuhusu wase wa Gulf?
Juu chenye nilipitia, sitaki hawa wasee pia wapitie. Kama nikupoteza pia mimi nilipoteza. Nilikuwa na demu mazee, nikatengeza keja kaa hii, mafriji nini nini, ma microwave nini, hizo vitu zote zilibaki Nairobi, alinitoka.
Dem alikuosha.
Eh, akaniosha tu hivyo zikabaki huko, na sikupigana na yeye vita. Nikasema mbele iko sawa. Hata sasa najua kwenye ananionaga pia hiyo kushtoka venye ka life kangu kamechange. Juu mimi sipiganangi vita.
So wase utake advantage sana nyinyi wenye mko nje.
Yeah. Yeah, sana wasa.
Unambaia vitu nini, unajua sasa mtakuja kuwa na family.
Yeah.
Ukirudi anakutoka.
Anakutoka. Mademu wengi 95% ya mademu anatutoka. Hata mawife. Umeacha wife yako 2 years 3 years juu kujangi. Unakuta alienda ama ako na mtoi mwenye si wako.
Si wako, eh.
Unaona? Na wewe ulikuwa unamshughulikia, unatuma do, unaona?
Unatuma do.
Unafika huku mambo inakuwa different.
Unaweza ambiaje msee mwenye anatamani kwenda hizo nchi?
Msee mwenye anatamani kwenda hizo inji, kitu ya kwanza aende huko akiwa na kitu anajua kwamba huko asiende kwanza ajiingize starehe, tei na mademu. Akienda huko aende kama msee mwenye anaenda kutengeneza life yake na akae peke yake, achane na rende mbaya. Rende mbaya ndio inakuangusha. Na ukifika huko msee, huko si kubaya. Gulf sio mbaya, ni wewe mwenyewe unafikaga huko unakuwa mbaya. Gulf ni mzuri sana juu end month uko na do, life iko chini, pesa yako unaweza tuma, unaweza save, unaweza jenga. Na mimi na advice wasee, before uende huko na ukiwa huko, weka kitu ya akili kwanza, kitu utafanya hii mtaa. Kama ni kujenga, jenga ukiwa huko. Usiai sanya pesa ati ukuje uanze foundation ya hao ati ufikirie utaweza maliza, unless ukuwe na 20 million. Na Gulf kupata 20 million utapata wapi?
Na sasa utajengaje ukiwa uko na watu wako huku wanaweza kuosha?
Ina depend na family. Kama mimi nilijenga nikiwa huko juu nilipata wazazi wazuri.
Wazuri, eh.
Yeah. Mzazi hakuwa anakula hata one bob. Mtu mwenye aliusha tu ni ude. Lakini wazazi walinijengea.
So unaweza ukiwa na watu wapoa unaweza.
Yeah. Yeah.
Hebu ongea na wasee wenye wako Gulf sasa, wale mabeshe zako una advice kwa TikTok.
Sasa wase wangu wenye mko Gulf, hii mtaa ukishuka mostly msiai jiingiza ati unaingia starehe, unaenda wase wa clubbing, avoid hizo. Juu nimeona wase wengi mkifika huku mnaenda Mombasa, mnaenda Nairobi, sijui mna rent mahao, hata mademu mwachane na hizo. Kama uko na ushago kwenu kuzuri, kuna kitu unaweza fanya, enda upotele ushago ufanye mambo yako. Kama uko unaweza kaa tauni, watu wako kwa tauni, unaweza kaa vizuri, enda ufanye mambo yako. Lakini ukifika hii mtaa ujionyesha ati wewe ndio utatesa, ni wewe ndio utateseka. Juu hakuna venye utapigana vita na mtu mwenye amekaa hii mtaa. Wase wenye amekaa hii mtaa washazoea. Wako na machama, wameingia masako, unaona, hawa washazoea life. Lakini ukitoka Gulf bado hauna ile mentality ya hii mtaa. Ni ile ukuje usome kwanza, baada ya muda Ndio ushikanishe rada hii ya hii mtaa. Lakini sasa watu wa Gulf wenye naweza tu advice kitu ya mwisho ni ile tu mtekea na pesa yenu. Avoid family sana kutuma pesa. Watu wabaya au mademu wenye mna trust na mawaifu wenu, maavoid sana. Juu hao ndio wanawaosha nyinyi na hao ndio wanawarudisha nyuma sana. Wamefanya ukikuja hapa tena unarudi miaka ingine 2, ingine 5 na huna eni. Eh? Hapo sawa.
Haya, ongelesha agents.
Sasa ma agents nao, lakini saa hii ma agents wameanza kuwa at least wazuri. Pia nawapongeza sana ma agents ambao mnatusaidia sisi mayouth tutoke Kenya, lakini tukifika huko nchi za nje msituachilie ama msitudanganye, mnatubeba hapa mnatuambia tunaenda Qatar na mnaturusha huko Russia ama Iran huko. Maisha yetu pia familia zetu zinatuhitaji. Maagents tukue tu watu genuine, eh? Kama unajua kazi ni ya Dubai, rusha tu mzee Dubai. Kama unajua kazi ni ya Qatar, rusha tu mzee Qatar. Juu mtu familia inamhitaji na bado watu wake wanataka wasaidie. Maje tuache ile kitu ya kutudanganya. Sisi tuna risk, tunakopa loan 200,000 commission. Na wewe unatutupa tuende tukufe kwa vita. Hiyo si poa kwa maagents. Kitu yenye maagents mtufanyie, mtuachilie good environment. Tukifika huko pia mtufuatilie, mjue tunaendelea aje kwa zile kampani mumetuweka. Kama ni mademu wa hao wajue wanakaa vipi, itakuwa vizuri sana.
Unaweza sema nini kuhusu hasa wanachukuliwa vile ulichukuliwa kwenda Qatar kama security, wanadanganywa wanaenda kufanya security alafu wanaenda up in Russia?
Sasa kama wase kama hao, most of saa hiyo vitu ina happen saa hii tu venye hizi vita zimeanza, lakini huku kitambo haikuwa. Lakini kama wase confirm kwanza visa yako inasoma wapi before utoke hii mtaa. Confirm sana na agent. Kama kuna mtu mwenye anakuchanua akuchanue kwanza before utoke hii mtaa. Because kama visa inasoma Qatar, how comes unajikuta Russia?
Na hizi nchi za UAE, nchi gani kwa UAE unaweza advise msee akipata job heri aende?
Dubai, UAE mzima kama Sharjah, yaani UAE hiyo ni United Arab Emirates yote tu. Hiyo wase waende. Saudi wase waende. Saudi wanaume waende, huko kazi ziko. Qatar wase waende. Oman wase waende, Kuwait pesa iko, wase waende. Lakini hizi manchi zingine kama Iraq bado inakuanga na vita. Hizo tu manchi nimetaja wase waende, pesa zao ziko tu sawa. Wase huko hakuna shida sana. Hata shida zile zilikuwa kwa mademu kama Saudi saa hizi imepunguka. Ukipata opportunity enda, piga shughuli yako. Bora tu wewe ukuwe mcool. Acha huko vita, acha huko kujionyesha. Utulie. Ujue chenye kimekutoa mtaani na chenye uenda kufanya huko nje. Hivyo tu.
Advice yako ya mwisho ama kitu parting shot?
Sasa mimi kama jeshi yangu, wasema kitaka kunipata, mimi mwenyewe naitwa Joshua Juma. Joshua Juma 40 pale TikTok. Joshua Juma pale Facebook. Joshua Juma pale YouTube. Mkitaka kunipata mnanipata hivyo, lakini mtaani Busia County mimi najulikana kama jeshi yangu. Content zote utakuta tu wase wananitambua hivyo. Juu hivyo ndio mimi niliona venye nilisimama, ha? Nilisimama na jeshi kama security. Ndio nikakama out nikasema wacha nijiite jeshi yangu. Na hivyo ndio niishi na wasee. Hii mimi naishingi tu simbo hivi. Maisha yangu ni kucheka hivi na kukaa na wasee. Poa, hata Overcomer kujua na yeye ilikuwa tu hivi, ha? Unaona? Na mimi nimefurahia sana wasee. Tuendelee tu kusupport, kusapotiana. Hata ukitaka kujulikana na Overcomer, tutasapotiana tu hapa mazee. Na hivyo ndio God atatupeleka.
Sawa sawa. Sawa, wewe endelea ku advise watu wako Qatar na wenye wana plan kwenda Qatar. Endelea kufanya project zako. We hope all the best. Si ndio?
Yes.
Thanks for coming.
Thank you too, baba.
Imekuwa the Overcomer Vibe. Till next time.